Filamu inaanza kwa Leng Feng akiwa na members wake, wanajeshi ambao walikuwa wametoka kwenye misheni kali ya kuweza kuitetea taifa lao. Leo hii wakiwa wamefika kwenye familia ya mmoja kati ya mwenzao aliyeweza kupoteza maisha kwa lengo la kuleta mwili kwa ajili ya kufanyia maziko. Lakini wakati ambao familia ilikuwa inajiandaa kwa kufanya mazishi, mmiliki wa nyumba wa mahali ile akaanza kuleta fujo kwa kubomoa nyumba za sehemu ile. Hapa Feng pamoja na wanajeshi wenzake wakaanza kupigana na huyu baba pamoja na watu wake, lakini ghafla maskari waliweza kufika na kuweza kumzuia Feng pamoja na wanajeshi wenzake. Na baada ya mtaalam Feng kuweza kutulia na wenzake, huyu baba mmiliki wa eneo hili aliweza kumfuata na kumwambia kwamba hakika familia hii itajuta ni kwa nini wamebaki hai, kwani kile ambacho ninakwenda kukifanya hawatokuja kukisahau. Feng aliweza kukasirika na kuweza kummaliza huyu baba pale pale. Kitendo hiki kilimfanya Feng kuweza kufungwa kwenye gereza la wanajeshi kwa muda wa miaka 2, lakini pia kuachishwa kazi kwenye jeshi la taifa lake la China. Na baada ya miaka 2 kuweza kupita, Feng aliweza kuachiliwa na akaamua kwenda Africa. Katika bara la Africa, Feng akawa ni askari wa kukodiwa, yaani ni mercenaries, kwa watu ambao walikuwa wanahitaji kufikisha mizigo yao salama katika bara la Africa, hususan kwa watu ambao walikuwa wanasafirisha mizigo kwa kutumia njia ya bahari. Leo hii tunamuona Feng akipigana na mapirates kutoka Somalia ambao walikuwa wanahitaji kuteka meli moja ya mizigo, lakini mbele ya utawala wa mtaalam Feng waliweza kushindwa kufanikiwa misheni yao. Na Feng baada ya kufanikiwa misheni yake aliweza kufikisha mzigo husika sehemu salama. Na leo hii mtaalamu wetu Feng tunamuona akiwa ametulia nyakati moja za jioni, shingoni mwake akiangalia risasi ambayo alikuwa ameivaa. Risasi hii ilipatikana katika sehemu ambayo mpenzi wake aliweza kupotea kipindi cha miaka kadhaa iliyopita akiwa kwenye misheni ya kijeshi aliyopewa na taifa lake la China. Feng akiwa na rafiki yake mdogo anayekwenda kwa jina la Tundu mwenye asili ya Kiafrika, leo huyo alifika kwenye duka moja linalomilikiwa na Mchina mmoja mjini pale, na baada ya mtaalamu wetu kuweza kulipwa pesa yake akaweza kumuuliza mmiliki wa duka eneo hili kama alishawahi kuona risasi kama ile ambayo alikuwa ameivaa shingoni mwake, sababu yeye aliambiwa risasi ile imetoka maeneo yale. Lakini mmiliki wa duka hili aliweza kukataa kutoa information yoyote na kusema kwamba yeye hafahamu. Baada ya pale, mtaalamu wetu Feng pamoja na wenyeji walikuwa wakifanya party pembezoni mwa bahari, na ghafla alianza kusikia milio ya risasi na milipuko iliyokuwa inatoka kwenye jeshi la waasi ambao walikuwa wanapigana na jeshi la taifa. Hivyo Feng hakuwa na jinsi zaidi ya kutafuta ni sehemu gani ambapo ataenda yeye na Tundu kwa ajili ya kupata msaada, na kwa kuwa alikuwa ni mwanajeshi kwake ilimsaidia zaidi. Hivyo safari yake ikaelekea moja kwa moja mpaka kwenye duka la yule Mchina. Lakini muda si punde baada ya kufika pale, waasi nao waliweza kuingia na kuanza kuleta vurugu. Ndipo mtaalamu wetu Feng akaamua kuweza kujitetea, na kwa kutumia mbinu zake za kijeshi aliweza kuwakalisha na kisha akaondoka eneo lile. Hivyo safari ya Feng pamoja na wenzake walikuwa wanaelekea katika ubalozi wa nchi ya China, kwani huko alijua watapata msaada, lakini pia ndiyo sehemu salama kwa sasa. Na nchi ya China ikaweza kutuma meli za ukombozi kuweza kuwachukua raia wake. Hivyo hapa mtaalamu wetu Feng pamoja na wale wenzake walifanikiwa kuingia mpaka katika ile meli ya ukombozi. Wakiwa kwenye meli ile ya ukombozi, yule mmiliki wa duka kwa kuwa alikuwa amesaidiwa na Feng akamwambia kwamba risasi hii uliyoivaa ninaifahamu, kwani inamilikiwa na mmoja kati ya mercenaries mwenye asili ya Kiingereza ambaye anawasaidia waasi wa taifa hili. Feng baada ya kusikia hivi ikamlazimu kuingia kwenye jukumu la kwenda kuokoa mateka wa Kichina ambao alikuwepo kwenye moja kati ya kiwanda kinachomilikiwa na Wachina, lakini pia kwenda kumkomboa Daktari Cheni, dokta ambaye alikuwa anatafuta tiba ya ugonjwa hatari unaokwenda kwa jina la Lamanla. Lakini Feng anaonywa na kuambiwa kwamba hakika ukienda utakuwa wewe mwenyewe, hakuna jeshi la kutoka China ambalo litaweza kukusaidia, sababu hapa tupo kwenye ardhi ya kigeni, na ili tuweze kuchukua uamuzi wa kwenda kuvamia ni lazima tupate ruhusa kutoka kwa wakuu. Feng hakuwa na jinsi zaidi ya kuingia kwenye mission. Safari yake ya kwanza alielekea hospitalini ambako alikuwa amekamatwa Dr. Chen, lakini pindi alipofika katika harakati za kuweza kumkomboa Dr. Chen, kwa bahati mbaya aliweza kupigwa risasi na mmoja kati ya waasi. Lakini Dr. Chen kabla hajapoteza maisha anaweza kumkabidhi mtaalamu wetu Feng mtoto mwenye asili ya Kiafrika anayekwenda kwa jina la Pasha na kumpa jukumu la kuweza kumlinda.
Waasi hao ambao walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu na watu wenye asili ya Kiingereza wakiongozwa na mtaalamu anayekwenda kwa jina la Big Daddy waliokuwa wanaendesha mapinduzi kwenye taifa hili. Hivyo hapa mtaalamu wetu Feng pamoja na Pasha akiongozana na mtoto wa Kiingereza anayekwenda kwa jina la Recho, daktari pekee ambaye alikuwa amebaki kutoka hospitali hii, walianza harakati za kutoroka hospitalini hapa, lakini katika mbio zao kwa bahati mbaya gari yao iliweza kuanguka kwenye moja kati ya sehemu ambazo zinatupwa miili ya wagonjwa waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa wa Lamanla. Na pindi walipoanguka pale, mtaalamu wetu kwa bahati mbaya alikuwa na jeraha kwenye mkono wake, na jeraha lile liliweza kugusana na moja kati ya marehemu aliyeweza kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Hivyo hapa mtaalamu wetu naye akawa ameambukizwa ugonjwa huu, lakini pasipo kutambua, yeye akaendeleza safari ya kuelekea mpaka katika kile kiwanda kwa lengo la kwenda kuwakomboa Wachina waliokuwa wamebaki. Feng baada ya kufika aliweza kuzuiliwa na ulinzi wa sehemu hii uliokuwa unaongozwa na mtoto wa mmiliki wa kiwanda hiki anayekwenda kwa jina la Zung Yingfan, ambaye alikuwa ni mshabiki wa jeshi la nchi ya China na muda wote alikuwa anapendelea kuvaa mavazi ya jeshi la nchi ya China. Mtaalamu wetu baada ya kuweza kuachiwa kuingia ndani, aliwaambia watu ya kwamba nchi ya China inatuma msaada wa helikopta, hivyo ndani ya ndege ile wataweza kuingia watoto pamoja na wanawake na wengine waliobaki watatembea kwa mguu. Lakini kabla watu hawa hawajakaa sawa na mipango yao, Big Daddy pamoja na kikundi chake waliweza kuvamia hiki kiwanda na kuweza kumkamata Pasha, ambao wao walikuwa wanaamini kwamba yeye ni tiba ya ugonjwa wa Lamanla. Lakini Feng hakuweza kukubali. Kwa kushirikiana na wafanyakazi wa eneo hili waliweza kupigana na Big Daddy pamoja na jeshi lake pasipo mafanikio ya kuweza kulishinda jeshi hili. Na pindi walipokuwa wanaelekea kuzidiwa zaidi, jeshi la Big Daddy walipewa amri na mkuu wao waweze kurudi nyuma. Na baada ya Big Daddy kuweza kurudi katika kambi yao, aliweza kuambiwa ya kwamba na mkuu wake asimzulu Mchina hata mmoja, kwani ana mpango pindi akichukua nchi yake aweze kupata msaada kutoka kwa Wachina. Lakini Big Daddy anachukua uamuzi wa kumuua kiongozi wa waasi na kisha kutoa amri ya kwenda kumkamata Pasha, lakini pia wahakikishe Feng anapoteza maisha. Upande wa pili, tukirudi kiwandani, Feng anaamua kuondoka eneo hili baada ya wafanyakazi wa eneo hili kuweza kugundua ya kwamba naye ni mwathirika wa virusi vya Lamanla. Na baada ya kuondoka mtaalamu wetu akiwa amezidiwa, Dr. Lecho aliweza kumpiga sindano mtaalamu wetu, sindano ya kuweza kumponya, kwani alitambua ya kwamba Dr. Chen alikuwa tayari ameshapata tiba ya ugonjwa huu, tiba ya kutoka kwa mgonjwa ambaye alikuwa ni mhanga wa virusi hivi, lakini akaweza kupatiwa dawa na kupona. Na mmoja kati ya wagonjwa hao ni Pasha. Hivyo Pasha sio mtoto wa Dr. Chen, bali alikuwa ni mgonjwa aliyekuwa anatibiwa na Dr. Chen, na yeye ndiye aliyekuwa mgonjwa pekee aliyepona na kufanikisha kutengeneza kinga za mwili kwenye damu yake ambazo zinaweza zikatumika kama tiba kwa wagonjwa wengine. Na Lecho baada ya kumpiga shindano mtaalamu wetu aliweza kupata nguvu na kusimama tena. Lakini upande wa pili kule kiwandani, Big Daddy anaweza kufika na jeshi lake na kuweza kuwavamia wale raia ambao walikuwa wanasubiria helikopta kutoka China. Lakini muda si punde Feng naye aliweza kurudi akiwa na Recho pamoja na Pasha kwa ajili ya kuwakomboa watu hawa. Na baada ya kuweza kuwakomboa, helikopta iliweza kufika, na ndani ya ile helikopta aliweza kupanda bibie Pasha, Recho pamoja na wanawake wengine ikiwemo na watoto pia. Lakini kabla ya helikopta kufika mbali zaidi, iliweza kupigwa kwa upande wa nyuma na kuanguka chini, na kwa bahati nzuri haikuweza kulipuka, hivyo akaweza kuwatoa watu wa mle ndani na kisha kuwapeleka kwenye nyumba za maficho ili wao waendelee kupigana na hawa waasi pamoja na hawa masenali wa Kiingereza. Na kwa kuwa watu hawa walikuwa wanatumia vifaru, hivyo nao wakachukua kifaru kimoja ambacho kiliweza kuwasaidia kuwashinda watu hawa. Lakini kabla hawajakaa sawa, jeshi liliweza kuzidi kuongezeka katika eneo hili la kiwanda, na wao pia wakaweza kuzidiwa nguvu na hawa waasi. Hivyo hapa mtaalamu wetu Feng akaamua kuchukua simu na kupiga video call kwa watu wa nchi ya China ambao walikuwa wanawasubiria kwenye zile meli za ukombozi kwa lengo la kuwaonyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea ndani ya kile kiwanda. Ukatili mkubwa ambao ulikuwa unaendelea na mauaji kwa Wachina ulifanya kiongozi wa msafara ule kuweza kukasirika na kutuma mabomu ya moto katika kile kiwanda, hatua ambayo iliweza kusambaratisha kundi kubwa la waasi pamoja na mercenaries, na hii ikampa nafasi mtaalamu wetu Feng pamoja na Big Daddy kuweza kukutana na kupiga mkono mkavu mkavu, baada ya mtaalamu wetu Feng kuweza kugundua kwamba ile risasi aliyokuwa nayo shingoni mwake kumbe ilikuwa ni risasi ya Big Daddy, na hivyo mtaalamu wetu Feng Kwamba Big Daddy ndiyo mtu ambaye aliyeweza kumuua mpenzi wake. Kwa hasira kubwa ya kisasi ambayo Feng alikuwa nayo, aliweza kumuua Big Daddy kikatili na kisha kuweza kuwachukua wale wote waliokuwa wamepona na kuwaongoza moja kwa moja mpaka katika kempu za Umoja wa Mataifa. Mwishoni wa filamu hii tunaonyeshwa Feng anapewa nafasi na kamanda wake ya kurudi jeshini, lakini anaonyeshwa video ya mpenzi wake ya kwamba bado yupo hai, akiwa bado yupo kwenye mikono ya maadui. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa kitasa chetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kucomment, kulike pamoja na kusubscribe ili uweze kupata vigongo vingine vitakavyofuata.